Ya tena tunazidi kuishi na Mnyamwezi. Leo tupo kitaa. Namba moja, usikose kusubscribe na comment. Tunazidi kuishi na mshikaji wetu fulani ambaye anaitwa Shoba Shoba. Ya. Unajua siku zote tunakwambia tunafika tarehe 14 tunakuja kusambua ndoa zilizokuwa zipo imara kwa sababu ya nguo moja ambayo inaitwa Valentine Day. Hii ni tarehe ambayo inakuwa ni shughuli sana kwa wapendanao, lakini inakuwa inaleta mchachuo sana kwa washikaji ambao wanakuwa hawana na kipato kizuri. I say, kwanza ningependa kuwatambulisha washikaji zetu ambao mnatufuatilia kwa muda huu kwenye kipindi kizuri hichi cha JR TV Online. Tupo na Shoba Shoba, msanii kutokea Vibration, na mshikaji kama unavyomuona ni Mnyamwezi na atakwenda kujitambulisha mwenyewe na tutazidi kusoma profile yake ya kwanza. Ila kizuri usikose kumfuatilia kwenye channel yake ya Vibration, ila kingine usikose kusubscribe na comment kwenye share ya JR TV Online. Inakuwaje ndugu?
Shi nyama.
Wema. Ya. Sasa hivi Shoba Shoba naona mnazidi kutikisa na mnakuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba mshikaji wanakuja na muundo fulani wa Kinaija. Hicho kitu unaweza ukatuambiaje? Kwa nini mliamua mje na pigo kama vile zile?
Ya, nafikiri watu wanaongea na siwezi nikazuia watu kuongea kwa sababu wao ndo wanajaji mziki wetu.
Ndio.
Ila sidhani kama tunajikita kinaija sana kwa sababu ya style ya mziki wetu ni tofauti. Uje usikie I Level, uje usikie TikTok, uje usikie Soup, uje usikie Sielewi hiyo. Zote ni miondoko tofauti tofauti. Kwa hiyo sidhani kama ni Naija. Ni Naija kwa sababu laki wanaweza kuongea kwa sababu ukisikia I Level ni ngoma ambayo labda iko misili ya Naija.
Ndio.
Lakini sisi yani muondoko wetu hauzoeleki, yani hauseme tuko Naija, tuko wapi yani? Sisi tunapiga pande zote zile tunapiga.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi Shoba kama vile Shoba, najua unazidi kutengeneza brand yako. Tungekuwa tunahesabu pepa tu kwenye account ya benki. Sasa hivi kama vile Shoba Shoba, najua mko wawili kwenye kundi yenu ya Vibration na unashindwa kuelewa kama meneja wako hapa hapa au wapo nje. Kwanza tungetaka kufahamu hilo.
Yeah, mimi nina meneja yupo hapa, meneja na bosi wangu yupo Marekani.
Marekani.
Meneja anaishi Arawani hapo, bosi yupo USA. Yeah.
Tungetaka tujue channel ya sasa hivi inasema maokoto au bado?
Yeah, channel iko vizuri. Yeah, siwezi nikaiongelea public kwa sababu hiyo ni upande wa cabinet ya Vibration, siwezi nikaongea kwa sababu ni mambo ya siri. Yeah, lakini channel iko vizuri.
Yeah. Yeah. Tunataka tujue kwanza level yako ya masomo, maana kwenye mziki wako Kiingereza kinakuwa kingi sana, alafu washikaji wanakuwa wanabebana. Washikaji walisoma kwanza ndo wakaamua waingie kwenye mziki wa hivi au vipi? Maana ni ngumu sana kumpata mshikaji ambaye anaweza akawa naimba Kiingereza ambacho kikiwekwa na kibembe mtu anashindwa kuelewa kwamba mazingira gani haya. Yaani sasa hivi kuna washikaji ambao watatu ambao wanashikwa. Kuna chipukizi fulani ambaye amekuja sasa hivi anaitwa Damin Keke, kuna Nyia Level, alafu kuna mshikaji ambaye yuko Marekani ambaye anaitwa ndo nani mshikaji huyu? Alipiga hizo lele NSC, anaitwa mshikaji fulani huyu ambaye yuko Marekani sasa hivi.
Gaspar niseme Gaspar ni msanii ambaye amenitangulia na alianza kufanya muziki cause anafanya vizuri na najifunza kwake, sijui yani like kuna uimbaji fulani Ali Gaspar ni anaimba kibembe ambayo kimenyooka.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yani ni mwimbaji mzuri kifupi. Kwa hiyo hata umpatie lugha yote anapita, kwa sababu imagine mtu ameimba kibembe kimenyoka, alafu kibembe ni kigumu bro. Alafu amenyosha kibembe sasa. Imagine lugha zote anapita vizuri. Kwa hiyo ni mwimbaji mzuri tu. Yeah.
Sasa hivi I Level kama vile I Level ilikuwa mlitoa I Level na ikazidi kutamba na mkafahamika kupitia ngoma ya I Level kama sijakosea. Na baada pale comment zikawa nyingi, washikaji wakiendelea hivi tutakuwa tuko vizuri kambini hapa. Yeah. By the way, baada ya pale ngoma zenu zingine zilikuwa zinapostiwa na media zingine tofauti tofauti. Then mpaka kuna page fulani Wasafi FM iliwahi kuposti kipande cha ngoma yenu. Ilipigwa kwenye Wasafi FM kama mshaifuatilia. Yeah. Ilikuwa ipo kwenye ilikuwa ni mahojiano ya mtoto mdogo mwenye pesa nyingi Chief God Love. Yeah, ikapigwa ngoma yenu ya Vibration. Sijui kama mlifuatilia kipindi hicho na kama mlikuwa mjaona. Alafu ikawa wakawa na discussion, ngoma gani mbona kama washikaji wamekaisha?
Sijafuatilia.
Ila comment nyingi wakasema ni wa Nigeria. Lakini sisi ambao tuko huku machimbo ndo tunaelewa kama washikaji zetu kidogo ametoboa sasa hivi. Yeah. Baada ya hapo kulikuja katikati ya wewe na Balenciaga, kuna mtu ambaye alipiga cover ya Soweto, ngoma ya Soweto. Sijui kama ni wewe kama ni Balenciaga. Yeah.
Ile Unavyoenasweto Maradona, kuna mtu ambaye alipiga vile vile, lakini kwenye muundo fulani wa kutulia, kama ni wewe, kama ni Balenciaga, hatuelewi, ikawachanganya watu tena. Hivyo mkawa mmejipatia umaarufu kidogo kwa kwenda na vionjo mnavyovitengeneza nyie kama vile nyie. Je, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu sasa hivi ambao wanakufuatilia nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania? Ujiweke wazi wewe kama vile Shoba Shoba. Kitu gani ambacho tukijui kutoka kwako na kitu gani ambacho hatukijui nani kwenye ubunifu wako wa akili?
Yeah, nafikiri kwanza nirudi hapo nyuma kusema FM, mie kipindi sijafuatilia, tuseme kwanza ni kitu kikubwa lakini nitaangalia mida mida nifuatilie.
Yeah. Ndio.
Nafikiri wabongo wote wanafikiri si wa Niger, sio uongo, kwa sababu kuna kipindi fulani Manara waga wanatuposti sana kwa kule kwenye caption yao wanaandika madogo fulani wanakuja kama P Square nini, kwa wao yaani wao wanafikiri kabisa hata Estukizi asha kutusikiliza.
Ndio. Yeah.
Kuna jamaa fulani ni producer akamsikilizisha, madogo wapi hawa?
Yeah.
Jamaa akasema wa Nigeria hawa. Kwa wabongo wote wanajua si ni Niger.
Naje.
Kwa lakini kuhusu hizo issue za FM sijafuatilia vizuri, na ubunifu wetu nafikiri kwenye level tuliongea, kwa tagi zetu ni za mbali. Na kama tunaandika tunaimba nani muondoko kama ule, kwa sababu tunaangalia ambao ni wakubwa zaidi wanaimbaje, afu soko ya muziki iko wapi? Tufuate soko ya muziki, kwa sababu nikisema niimbe kiapa hapa nitaishia hapa, lakini nikikuwa naimba high level zaidi, yani naimba
Yeah, high level ya.
ki high level zaidi, like comment zitakuwa nzuri, kwa sababu wale wakubwa wangu wanaimba muziki ambao uko juu zaidi. Yeah.
Kwenye mziki wenu unajua kwenye mziki huwa kuna mambo mengi ya? Kwenye mziki kuna mambo mengi na kwenye comment huwa kuna vitu vingi. Ukifuatilia comment, mkiachia ngoma video, comment zinakuwa ni nyingi. Da, aisee, mbona kama vile Shoba Shoba amemzima Balenciaga, mbona kama vile Balenciaga amemzima Shoba Shoba. Hicho kitu unaweza ukakizungumzia na unaweza ukadadavua vipi kwa watu?
Yeah, mashabiki wanaongea. Na siwezi na mimi nasemaga yaani hatuwezi kuzuia mashabiki kuongea, kwa sababu like hiyo hapo ni kwa ajili yao waongee, kwa sababu muziki haiwezi kukosa udadisi. Huyu hapa amemfinya huyo, hiyo hapo ikosagi.
Yeah.
Ila mimi siwezi nikasema zaidi kwa sababu sijui, kwa maana kila ngoma waga tunaua.
Kweli.
Balenciaga anaua, mimi naua, kwa sote waga tunaua. Mimi sisemi hapa huyu jamaa ameua zaidi, mimi siwezi nikajua, labda ni wao ndo wanajua sasa.
Kwa hiyo wewe kila mtu anaoa kwa upande wake.
Kwa sababu kila mtu ana namna yake ya uimbaji.
Ya uimbaji.
Yeah.
Sasa ngoja kwanza, wewe na Balenciaga mlikutanaje? Maana mpaka mnakutana na mnakuwa mnafanya kitu kikubwa kama vile hichi, jua ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mlikutanaje na mlijuana vipi mpaka mkakuja kuona tuna kitu mimi na mshikaji, tukifanya kitu kitakuwa tutachukua kidogo public ya watu itatufuatilia?
Yeah, mimi na Balenciaga ni kitambo sana, ni kitambo sana. Nikisema ni kitambo, yani ujue ni miaka ya kutosha. Tulikutana huko, like ilikuwa ni kwa producer The Quality Man.
Yeah.
Yeah, mi waga napenda muziki sana. Yaani si waga tunapenda muziki sana. Sema kipindi hicho hatukuwa bado tujaamua kufanya muziki. Tunaenda pale kwa producer, tusay tunakaa mle ndani. Tunasikiliza tu, tunaelekeza watu nini, melody, tunawapatia tu melody.
Yeah.
Sasa kuna siku fulani akapiga beat, akaplay beat, akapiga beat vizuri, tukavibeika sana, yani vibe kubwa. Tukasema mbona verse, alafu verse tukipiga verse kali kali, vipi mbona tunaweza hizi issue?
Mbona kitu hichi
Kwani tunajibana?
tuingize?
Kuna unakuta ile kujibana ilitokana na vipi nikianza kuimba wazee watasemaje nini na nini, unakuta ile kujibana ilikuwa inatokea hivyo, lakini siku tukaamua bana tuanze kufanya muziki.
Yeah. Yeah.
Kwa tukaanza kujitafuta, kutafuta manager nini hivi na vitu, tulisonta sana mpaka tupate manager bosi nini, ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu sio Asumani, tukapata bosi, kwa mambo yote sasa hivi kwa fresh.
Kwenye kijiji hichi cha Oya tatu, ya Oya tatu mlikuwa mpo na wasanii wengine kadha wa kadha ya ambao walifahamika kwa kundi yao ilikuwa inaitwa mkuu wa kundi alikuwa ni P-Boy na walizidi kufanya makubwa. Yeah. Kipindi hicho ambacho mnasota hamkukuwa hata na ukaribiano fulani na washikaji ili mradi wapatie mwanga hivi?
Ya, nafikiri ukaribu wa kuwepo kwa sababu like wewe unaangalia vipi huyu nitafanyeje hapo, unakuta
Kama vile nitadharaulika tu, atanidharau kwa sababu si brand ndio ilikuwa inaongea kipindi hicho.
nini lakini na naweza nikasema sisi ni watu ambao tulianza kufikiria mbali zaidi, bado hatujakuwa na meneja.
Ndio.
Na kufikiria mbali kwetu, yani tulisema no, tukisema hata tuingie kwenye makundi muziki wetu tunawaharibu, kwa sababu Ukiingia kwenye makundi, yani watu wengi wanasema ukiimba hivyo mwanangu utakuwa unazingua, nitakiwa uimbe kibembe hivi, sio kibembe, uimbe style fulani ambayo hapa hapa kwetu wataelewa.
Yeah.
Tukaepukana na vitu vingi sana vya hivyo makundi makundi. Sema watu wengi walituhitaji, watu wengi nini, kundi kundi nyingi nyingi, lakini tulisema hapana. Tukipata tu bosi wa uimbaji wetu, muziki wetu utafika mbali sana.
Mbali. Yeah. Kitu gani ambacho tukijui kwa Shoba Shoba ama kundi la Vibration wenyewe na Kampozo mkoje? Maana mshikaji yule vitu vingi sana huwa ameingiza mzigo kutoka Karume, huwa anasema si na wakaribisha wanangu wa Vibration. Tunashindwa kuelewa wanangu wa Vibration, mje mtafute vitu kama vile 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 ambavyo mlivyovifanya kwenye Vibration. Tunashindwa kuelewa sasa, je, Shoba Shoba na Balenciaga pamoja na Mr. Kampozo wakoje?
Ya, nafikiri Kampozo ni familia.
Ndio.
Kampozo kitambo, yani kipindi nani, kipindi ameanza Kampozo, sisi ndio tulianza kumsaka pale Kampozo. Bado anaanza yani, bado yani. Yani kwa ngoma zetu za kwanza kabisa tumeanza kumsaka Kampozo pale.
Ndio.
Anatupatia makodi. Ya, akawa mwana.
Yeah, oh, mwana.
Yani akawa mwana kabisa, mwana familia. Ndio maana yani akileta nani nguo lazima kuna nguo fulani lazima hifadhi, anatupigia oya, kuna mzigo hapa nao.
Cha kwanza.
Nini? Una kipesa hapo uje uchukue.
Yeah.
Anasema leo nipo vibaya kwa uza tu basi.
Yeah.
Yani familia sasa, ni familia tu. Yani ukisema Kampozo kwenye drip unatuona sisi yani.
Yeah. Kwenye drip, vizuri sana. Na sasa hivi tunakuja tukija kufuatilia peji zenu za Instagram, TikTok na pamoja na Facebook. Mungu kidogo amebless. Haswa kwenye YouTube, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwanza.
Ya, asante sana.
Yeah, kwa kuwapatia motivation ya watu kuwafuatilia, na tuwashukuru mashabiki zako wa Vibration kwa kuzidi kufuatilia mziki wenu. Yeah. Sasa hivi mnakimbiza sana haswa kwenye YouTube channel yenu. Na kitu kingine nikija kuangalia kwenye YouTube channel yenu, mnasema kwamba wewe una manager wako na mshikaji kule ana manager wake, au si?
Hapana.
Ama ni manager ni umoja?
Ni mmoja.
Ni mmoja. Je, hakuna kipindi ambacho mshagawahi kukutana kwa sababu ya mazingira fulani ya funguliwa account ya benki? Si unaelewa mazingira? Yeah. Hakuna kipindi ambacho mliwahi kugusana fulani ama kukutana kwa sababu ya kauli ya hela? Mwanangu, tukifuatilia mtandaoni tumeona gisi imelipa iko vizuri, lakini kidogo hela ambayo ilituma ni ndogo. Hakuna siku kama vile iliwahi kutokea.
Nafikiri haijawahi kutokea, na kwa sababu na sidhani kama inaweza kutokea, kwa sababu sisi ni watu ambao tunafanya muziki hatuna tamaa.
Yeah.
Kwanza tunafanya muziki tunaona pesa ni kitu ambacho laki tu ni hivyo, lakini muziki wetu yani jina ndo pesa. Kwa nikitengeneza jina natengeneza pesa.
Yeah.
Lakini sidhani kama naweza nikamkorofisha meneja wangu kwa sababu umetuma pesa ndogo yani hivi na hivi na hivi, hapana. Mimi tu mbeleni huko nitakula matunda mazuri. Kwa siku ambayo wakinichukua na Wasafi, ndio siku ambayo ni siku kubwa kwangu.
Kwenye mziki wako. Yeah.
Siku ambayo ninafanya collaboration na Diamond na Vanny Boy, kwa ni siku kubwa. Ndio waga ni mategemeo yangu kwenye muziki wangu.
Kwenye collab na Diamond Platnumz pamoja na Vanny Boy.
Wakina Vanny Boy, wakina Mario, wakina Juma Jux, kwa hao ndo wanafanya muziki wangu sasa utalipa vizuri.
Yeah. Yeah.
Yani unakuta muziki unalipa vizuri, unakuwa unatembelea gari.
Yeah.
Mimi waga natoka kutembelea gari bro.
Je, oya. Kuna washikaji wawili hapa tuko nao hapa nyumbani camp. Kuna Diki pamoja na Nyagomani. Nani ambaye unaweza ukataka kufanya naye collaboration fulani ambayo imetulia kinyamwezi sana?
Mimi nafikiri waga nishafanyaga na Nyagomani tambo sana.
Yeah. Mm.
Nilifanya na Nyagomani ngoma fulani inaitwa Vile Vyane.
Mm.
Kama ukiangalia nani pale nani YouTube utaikuta ile. Sema nafanya na wote. Naweza nikafanya na wote kwa sababu wanaimba vizuri.
Unafanya na
Yeah.
mshikaji gani ambaye unamuona hapa kwa wasanii wetu hapa ambaye ana mambo mengi sana?
Ambaye ana mambo mengi sana.
Yeah, anapoa tu fresh, unaweza ukampigia simu muda wote akukaribisha. Then unaweza ukataka mbadilishane mawazo nini, fresh akawa yuko poa tu, na kwa muda wake yeye anaweza akakutengea na muda wako pia wewe yeye kukusikiliza wewe.
Nafikiri ni Big.
Diki.
Nafikiri ni Big.
Yeah. Yeah, kitu gani ambacho hatukijui kwa Shoba Shoba kwa wasanii wengine wa hapa nyumbani?
Nafikiri wasanii wa hapa ni sio muongo.
Yeah. Yeah.
Sio watu wa huko. Hatunaga ukaribu sana na watu wa kule kwa sababu sijui kama ni mazingira gani ambayo tulitengenezaga hapa katikati, nashindwa kuelewa kwa sababu ukikuta nani event zao kubwa sana.
Ndio.
Uwaga unaona issue anakuja, unaona leo na shughuli yako.
Ndio.
Anakuja leo mida saa 8 au kesho anakuja mida saa 8, wewe mwanangu leo na shughuli.
Mm.
Sisema vitu gani mbona kama za raha. Alafu ameandaa kitambo sana.
Anakuja kukustukizia tu ili mradi yeye ndo aonekane.
Sasa nasema vitu gani? Yani kama mtu amekuwa ananifikiria, kuna baki yule jamaa au basi twende sasa. Kwa unakuwa ni mazingira ambayo so haipendezi.
Je, hicho kitu kishaga kukutokea mtu akaja kukupatia mwaliko nyuma nyuma nani?
Haipendezi sana, yani ni sana, yani ni sana sana.
Na je, wewe unakuwa unashiriki kwenye hizo tukio au hapana?
Mimi siwezi nikaenda kwa sababu hiyo ni mojawapo ya dharau.
Ni moja kwa.
Unanidharau, yani unanidharau. Hauja appreciate kitu ambacho unakifanya. Ni kama vile unanifikiria sasa, kuna nani, kuna nani? Sasa mimi ukiwa unanifikiria hivyo, lakini ni vibaya, ni vibaya, sio vizuri.
Jana Frank Sione ameongea kwamba muziki wa kina Shoba Shoba ni muziki wa kawaida sana. Yeah, kwa upande wake yeye kama vile yeye, na anakuja kujikuta naye ni mwimbaji zeni, ndio hivyo nyote mpo kwenye sanaa ya muziki. Yeah. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia Frank Sione kama vile mshikaji wako? Unajua tena mnakuwa mnaishi kama washikaji. Zeni, kitu gani ambacho unaweza kumshauria kwenye ubongo wake wake?
French ni mshikaji. Sasa nimeshangaa kuongea hivyo. Sema ameongea.
Yeah.
Ameongea na siwezi kukosa kumjibia, lakini nimwambie tu muziki wetu ni muziki ambao tumeanza, tuna mwaka sasa hivi, lakini tuna connection kubwa. Yani nikisema niseme niingie Bongo, niende kwa producer yote nafanya ngoma. Yeye aingie Bongo, aende kwa producer, yani aseme ingia Bongo tunakupeleka nani mjini au DC, uende ufanye ngoma, itakuwa ni ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu
Ndio. Uende hata kwa haba basi pale.
lakini sisi niseme niingie bro ni hivi na hivi, hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa, udogo nishawahi kumuona kwenye TV, udogo labda anafanya, tumsikie kwanza leo.
Kwenye TV fulani hapo. Ana kitu fulani.
Kwa muziki wetu ni muziki ambao ushatambulika, tuseme sio kikubwa sana, ambao ni baadhi same same kibongo.
Yeah.
Kwa mimi namwambia tu muziki wetu ni mkubwa, tusidanganyane, sio wanafiki, muziki wetu ni mkubwa, na yeye aendelee kufanya tu, aendelee kufanya.
Yeah. Sasa Shoba Shoba, hapa kidogo tunaingia kwenye masuala ya yes au no. Sawa? Vipi, una mpenzi? Yupo.
Yo.
Ushawahi kujutia kumpenda?
Hapana.
Ngoja kujutia kumpenda. Kitu gani ambacho kinakukera ukiwa upo nyumbani?
Laki mimi kinachonikera
Ukiwa upo maskani kama tunavyokukuta hivi. Kuna kitu ambacho kinaweza kikamkera mtoto zeni, kuna kitu kama hichi kinanikera leo, yani hivyo ya. Unajua kuna watu ambao kidogo tumeumbwa tofauti. Yeah, na tunajua mafaza nao siku hizi tuko wengi. Unaweza ukawa una mtoto chemba huko na una mpenzi pia.
mimi sina mtoto.
Una mtoto. Je, una ndoto gani una ndoto za kufanya ngoma na msanii gani hapa Tanzania?
Laki Tanzania
Yeah.
msanii wowote, lakini nafikiri Lukuga yupo, Diamond Platnumz ni msanii ambaye ukifanya naye lazima ujulikane, yani Afrika nzima inakujua.
Yeah.
Sidhani kama kuna mtu ambaye akiambiwa yani wewe unaweza kufanya ngoma na nani, sidhani kama anamtaji mwingine nani tofauti na Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye ukifanya naye ngoma umetambulika Afrika nzima.
Kadi moja kutoka kwa Harmonize, kadi moja kutoka kwa Marioo ya kufanya naye ngoma.
Naenda kwa Marioo.
Unaenda kwa Marioo.
Yeah.
Wazi, kwa nini kwa Marioo?
Yaani Marioo ni msanii ambaye ni mbunifu. Nafikiri ni mbunifu na ana nyota.
Ana nyota.
Ana nyota kwa sababu Marioo, yani ukimwona Marioo, ukimwona Diamond ni watu kama vile wanaendana endana hivi.
Anaendana na muziki ule ndio unataka na wewe ndio muziki wako.
Ndio muziki wangu sasa.
Mshikaji gani ambaye unaweza ukamuona na mambo mengi alafu ukakosa kuongea naye? Unajua kuna washikaji fulani unaweza ukamkuta na mambo mengi alafu usitaki useme naye. Haswa kwa washikaji watatu ndio hapo. Kuna Nyagomani, alafu kuna Wizgenge, alafu kuna Wiz, nani Hobio Shobi, Obio.
Anafanyeje?
Ana vitu vingi alafu wewe uweze ukataka kudadisi naye mambo yako. Kuna Hobby, kuna Nyagomani pamoja kuna Wizgenge. Yaani vitu vingi sana alafu na wewe kwa muda wako ule ambaye ana mambo yake mengi uweze ukataka kudadisi naye, japokuwa anaweza akataka kudadisi na wewe.
Nafikiri ni Nyagomani.
Nyagomani ana vitu vingi.
Vitu vingi sana.
Kwenye yale mambo yake mengi unaweza ukamwambia kitu gani kama kumshauria kama msanii mwenzako au kumwambia never hivyo? Maana jana tuliishi na peji ya Bobo. Bobo alisema kwamba alikuwa ipo Kirui na kwa kwake Kirui hajatoka kiubaya, ametoka kwa sababu amejisikia atoke ajitafute kama vile yeye. Lakini kitu ambacho Nyago anachokifanya ni kitu ambacho si sahihi kwa mziki wa hapa nyumbani. Na kile kitu kinaweza kikampotezea mashabiki wengi kutokana na zile kauli ambazo anaanza kuziongea sasa hivi kwenye mamedia. Sawa? Yeah. Unakutana anasema kauli fulani ni mnafiki, ni msenge, mimi siwezi nika hivi, yani hivyo.
Yeah, kitu gani ambacho unaweza ukamshauria mshikaji wako Nyago?
Nyago sijui ubizi wake unatokanaga na nini au mambo mengi sijui ni nini, kwa sababu Nyago ni mtu ambaye nikisema before hapo tulifanyaga naye ngoma, lakini kwenye event zake zote, kwenye shughuli zake hajawahi kutualika. Afu waga ndo msanii ambaye anatuongelea vibaya. Yaani unaweza kumsikia kabisa huyo anaongea mafumbo lakini anatuongelea vibaya. Sasa nashinda kuelewa bigi shida ni nini? Unaona?
Wewe na Nyago mna beef labda?
Mimi siwezi kuwa na beef. Na mimi nasemaga siwezi kuwa na beef na msanii yote hapa kwa sababu mimi najua nafanya nini.
Ndoto zako sio za kuwa na beef na washikaji wa hapa.
Hapana, ni familia tu. Sema tu wao ndio wanataka waishi hivyo.
Familia.
Ila mimi naacha tu waishi hivyo kwa sababu
Labda mziki unaofanya ndo unawakera, labda hawajaupenda. So unajua nyinyi mnajikita sana kwenye Kiingereza alafu kibembe cha ndani sana. Watu wanashindwa kuelewa. Alafu kwenye comment inakuwa washikaji mbona wanakataa lugha? Si unaelewa? Unajua kuna mbembe mwingine haelewi kile kibembe mnachokiimba. Anazingatia sana Kiingereza kuliko kusikia maneno mengine ambayo yako mle ndani. Sawa? Kwa hiyo bati inakuja kutokea mshikaji anakuwa anawadadisi vibaya. Si umeelewa? Labda hivyo.
Labda yeye ndo anaweza kuwa, lakini aache hizo tabia, aache hizo hali, kwa sababu nafikiri mziki wa hivyo ni mziki wa kujiba, yani wa kuji, yani umekakaa hivi. Sasa unakuta yeye amekaa hivi anataka mimi nishuke hiyo bigi nini na nini, so hiyo hapo ni so much, yani sio vizuri. Sio vizuri kwa sababu mimi nikikufuata wewe au ukinipatia muda wako, tutaongea, tutabadilishana mawazo, unakuta hiki kitu kwa ninakifahamu nakwambia hivi, au mimi siko najua hiki unaniambia hivi basi.
Yeah. Vizuri sana. Mimi najua kama upo na mshikaji wako ambaye mnafanya naye kazi. Ya kitu gani ambacho mshikaji anakukera kama mshakuwa shooting?
Hajawahi kunikera kwenye shooting kwa sababu waga usi nani, yani mawazo yetu yote iko kwenye shooting kwa sababu busy unakuwa uko mwingi sana.
Hajawahi kukera. Labda mnaweza mkawa mpo shooting, baadaye baada ya hapo anasema da, sema mwanangu mbona hiyo ni kali mwanangu. Alafu na
Haijawahi kutokea. Yaani kwenye shooting sisi ndio nikwambia nikupatie kodi. Kwa kila mtu ameandaa yani kitu chake. Yaani tukifika kwenye shooting, yani uhakikishe kabisa kitu chako, yani vitu vyako vimeenea kabisa kwenye ni cheni nini kila kitu. Fresh.
Hivi katikati yenu nani ndo CEO kule?
Hakunaga sio.
Hakunaga CEO.
Hapana.
Yaani nyie mnaishi hivyo tu.
Tunaishi hivi hakuna CEO, yani sio tuna CEO.
Nyote ni ma CEO. Yeah, hatutotegemea kuachana kabisa katikati yenu nyinyi wawili. Nimesema mlianza mbali kidogo before mlitoka mbali. Then baada ya hapo hamwezi mkaja mkaachana hapo mbele.
Itakuwa ni ngumu kwa sababu waga si waga, yani sisi waga tunaelewana sana. Ni sidhani kama kuna wasanii ambao waga wanaelewana kama sisi mimi na Balenciaga. Huko mkambini sidhani. Yaani waga tunaelewana sana sana sana. Alafu tunaaminiana.
Hivi anayewapangiaga zile kodi nini za kuvaa ni nani? Ni mshikaji gani? Maana mpaka mnavaa vile, unajua kuna video zenu zingine mpaka washikaji wengine comment wanasema wale washikaji wanavuta bangi, maana mnatengeneza vitu fulani ambavyo vinakuwa ni adimu. Yeah. Nani mshikaji ambaye anawapangia zile kodi fulani mradi muonekane Wanyamwezi vile?
Ya kwenye kuvaa hapo waga kwanza ni akili zetu, alafu tuna
Zako, lakini mafuansi wa JR TV pamoja tena na mafuansi wako.
Kwanza niwapatie neno moja, mafans wangu wote ni Wanyamwezi. Kwa kama wananifuatilia wote ni Wanyamwezi kwa sababu mimi ni Mnyamwezi na wao hawawezi kosa kuwa Wanyamwezi.
Of course.
Lakini nawapenda sana na waendelee kunifuatilia, waendelee kutufuatilia pia. Na nafuatilia TV yetu pendwa hii iko.
Yeah.
Content zote watazipata kwenye akaunti yangu, kwenye akaunti sasa hivi hapa ni kama sema ni familia sasa hivi. Yeah.
Yeah, of course.
Waendelee kufuatilia tu muziki wetu. Yeah.
Oya, Mnyamwezi amesema msikose kusubscribe na comment. Tunaishia hapo kwa leo. Ciao.